Pamoja na mke uliye naye unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Pamoja na mume uliye naye unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Pamoja na masomo yako unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Yesu ndiye mtia ladha. Bila chumvi maisha hayana ladha. Leo nimekuja na fundisho linasema wokovu ni mtamu kuliko mchumba. Wokovu ni mtamu kuliko chochote cha dunia. Wokovu ni mtamu sana. Hakuna mchumba anayefanana na wokovu ladha yake. Hakuna nyumba inayofanana na wokovu ladha yake. Hakuna elimu, hakuna cheo, hakuna mali zenye ladha kama ladha ya wokovu. Wokovu wa kweli, wokovu sahihi ndio mtamu kuliko chochote cha dunia. Nasema haya ni kwa sababu nimekuwa na wanafunzi kadha wa kadha ambao wamekuwa wakinifuatilia mikoani na wengine hata nje ya nchi, wamekuwa wakifuatilia kwa sehemu. Wale watu ni watu ambao walikuwa wanapitia magumu mengi, walikuwa wanapitia matatizo mengi, pamoja na kwamba pesa wanazo, pamoja na kwamba wachumba wanao, pamoja na kwamba wana watoto, lakini bado hali ilikuwa mbaya. Ndipo waliposikia injili hii wameanza kunifuatilia. Leo hii wana amani, wana raha, wanajisikia raha kuliko kipindi hicho, japo walikuwa na mali lakini hawakuwa na raha. Kwa sababu wokovu wa kweli ukiipata tu ile injili ambayo inahubiriwa, injili aliyohubiri Kristo, sio ule wokovu wa sasa uliozagaa kwenye makanisa, huu wokovu wanaosema kwamba njoo kwa Yesu utapata mchumba, njoo kwa Yesu utapata gari. Huo sio wokovu, hizo ni bangi. Kinachokuambia ukija kwa Yesu utapata wachumba, hizo ni bangi, sio wokovu. Wokovu kabisa ni mtamu kuliko wachumba. Wokovu kabisa ni mtamu kuliko magari. Wokovu kabisa ndio kila kitu. Ndugu yangu, heri ukose vyote uwe na wokovu. Wokovu ni wa thamani. Biblia inasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Manake Bwana akiwepo ana uwezo wa kukuburudisha kiwango ambacho pesa haziwezi. Bwana akiwepo ana uwezo wa kukufurahisha zaidi ya mke wako. Bwana ana uwezo wa kukuburudisha zaidi ya mchumba wako. Bwana ana uwezo wa kukuburudisha zaidi ya mali ulizonazo. Bwana ana uwezo wa kukuburudisha zaidi ya mke, zaidi ya mume, zaidi ya watoto ulionao. Kwa sababu Bwana, wokovu ndio burudiko la kweli kuliko kingine chochote. Ndio maana Paulo anasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, na dhambi zenu zikishafutwa ndipo zinakuja nyakati za kuburudishwa, kwa sababu Bwana sasa yumo ndani ya mioyo yenu. Nikwambie tu kweli ndugu yangu, hata uwe na mke mweupe, hata uwe na mume mzuri, uwe na mume tajiri, bado kama hauna wokovu, huu wokovu wa kweli ninaosema, bado huwezi ukawa na raha. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimehesabu mambo yote kuwa kama mavi, tena nikiaona tu kama hasara kabisa, kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Maanake kumjua Yesu kuna uzuri kuliko kumjua mchumba. Kumjua Yesu kuna uzuri kuliko kuzijua pesa. Kumjua Yesu kuna uzuri kuliko kuwajua watoto. Ndio maana Paulo anasema mimi hasha nisione fahari kwa ajili ya kingine chochote, bali nione fahari juu ya msalaba wa Kristo Yesu, ambapo Yesu alisulubiwa. Kwa sababu hapo nikipaonea fahari ndipo nitakuwa na uzuri ambao imeandikwa kwamba kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimehesabu mambo yote kuwa hasara. Naam, nahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Kristo pekee. Ndugu yangu, nikwambie, elimu tumesoma, pesa tumemiliki, tumekuwa na vitu vya ulimwengu, lakini bado hatukuwa na amani, hatukuwa na raha, hatukuwa na pumziko. Usiku na mchana tulikuwa hatulali, usiku na mchana tulikuwa hatuna majibu. Kwa kusema hivi, sina maana kwamba tusitafute hela, sina maana kwamba tusisome, sina maana kwamba tusiwe na nyumba na magari. Nina maana hii, pamoja na nyumba ulionayo bado tafuta Mungu, pamoja na mke uliye naye bado tafuta Mungu, pamoja na cheo ulicho nacho bado tafuta Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo chumvi ya maisha. Wewe hujawahi kuona, pamoja na kwamba mama mwenye nyumba, mama mpishi anaweza kaenda sokoni akakusanya madikodiko akapika mara hiki mara kile, akachanganya vya kuchanganya, lakini bado asipokumbuka chumvi, vingine vyote alivyochanganya vinakuwa ni bure. Chakula chochote utakachopika bila chumvi ni bure, bila chumvi ni bure. Sasa chumvi ya maisha ni Yesu Kristo. Chumvi ya masomo ni Yesu. Chumvi ya utajiri wako awe ni Yesu. Chumvi ya mke wako awe ni Yesu. Pamoja na mke uliye naye unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Pamoja na mume uliye naye unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Pamoja na masomo yako unahitaji chumvi ambaye ni Yesu. Yesu ndiye mtia ladha. Bila chumvi maisha hayana ladha. Mwimba tenzi aliyeimba tenzi namba 11 anasema, nina haja nawe kila saa, maisha ni bure, maisha ni bure, uli mbali, nina haja nawe kila saa, maisha ni bure, wewe ukiwa mbali. Wewe chumvi, Yesu ni chumvi, wokovu ni chumvi. Mimi nakwambia ndugu yangu, usitosheke na elimu ulionayo, usitosheke na mali ulizonazo, usitosheke na chochote ulichonacho. Tosheka ukimpata Yesu ambaye ndio chumvi ya maisha. Nikwambie tu, starehe zina mwisho, anasa zina mwisho, namna zote unazozitumainia chini ya jua zote zina kikomo, lakini maisha ya wokovu hayana kikomo. Tutaishi tukiwa hai, tutaishi tukifa ndani ya Kristo Yesu. Neema ya Kristo ikuwezeshe sana, upambane sana kumtafuta Mungu, upambane sana kuishi maisha ya wokovu, kuomba sana, kufunga sana, kukesha sana na kujinyima. Huko ndiko kutafanya uwe na raha, uwe na amani kuliko mtu yeyote anayejiita ameokoka, kwa sababu kama umeokoka hauombi, umeokoka haufungi, umeokoka wewe hauna maombi. Huo sio wokovu, hilo ni dini. Dini halina raha, wokovu ndo wenye raha, wokovu wa maombi. Bila maombi utakuwa tu unaisikia raha redioni. Bila kufunga utakuwa unaisikia tu amani na raha redioni. Watu watakuwa nakwambia kwa Yesu kuna raha, lakini we mwenyewe raha hujawahi kuiona. Ni kwa sababu unakula Jumatatu hadi Jumatatu, unalala Jumatatu hadi Jumatatu. Fuatilia maisha ya Yesu, kama alikuwa anakula Jumatatu hadi Jumatatu, kama alikuwa analala Jumatatu hadi Jumatatu. Nikwambie tu ndugu yangu, ili uione faida ya wokovu, lazima uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa mifungo, uwe mtu wa kujinyima na kumtafuta Mungu. Hapo ndo utaona faida ya wokovu na raha ya wokovu. Neema Kristo Yesu ikufunike. Amen.